I want to thank the tens of thousands of incredible men and women who have come from all over the nation to take part in this very special.
Katika mkesha wa kurejea kwake White House, Rais mteule Donald Trump aliahidi kusaini amri za utendaji katika siku yake ya kwanza kama rais, akiwaeleza wafuasi wake kwamba atasonga mbele kwa kasi ya kihistoria na nguvu katika saa chache baada ya kula kiapo. Akihutubia umati mkubwa wa maelfu ya watu katika uwanja wa Washington DC waliokusanyika kwa ajili ya mkutano wa ushindi, yani Victory Rally, Trump alitoa hakikisho la miaka 4 ijayo na kusherehekea ushindi wake wa uchaguzi wa mwezi Novemba dhidi ya Democrats. Chama cha Republican kimeahidi kuchukua hatua bila ya kuhusisha chama kingine kama masuala mbalimbali kwa kutumia mamlaka yake ya urais kuanzisha operesheni za kuwarudisha watu wengi katika nchi zao, kupunguza kanuni za mazingira na kusitisha mipango inayohusu watu wa jamii mbalimbali. Tunaiweka Marekani kwanza na yote yanaanza kesho, aliwaambia umati wa watu katika hafla hiyo ya kampeni, na kuongeza kusema kuwa utakuwa na furaha kubwa kutazama televisheni kesho. Trump anatarajiwa kusaini zaidi ya hatua 200 za utendaji Jumatatu hii. Hii itajumuisha maagizo ya kiutendaji ambayo yataenda kinyume na sheria na maagizo mengine ya rais kama matangazo ambayo kwa kawaida hayatolewi. Kila amri ya kiutendaji yenye msimamo mkali na ya kijinga ya utawala wa Biden itafutwa ndani ya saa chache baada ya kuapishwa, rais huyo anayeingia mamlakani alisema. Trump aliahidi kuweka amri za kiutendaji ambazo zitaimarisha mipango ya akili mnemba, kuunda idara ya ufanisi wa serikali yani DOGE, kukusanya rekodi zinazopatikana kuhusiana na mauaji ya John Kennedy mnamo mwaka 1963, kuelekeza jeshi kuunda ngao ya ulinzi wa makombora ya Iron Dome. Pia aliwaambia wafuasi wake kuwa atawazuia wanawake wanaobadili jinsia kushindana katika makundi ya michezo ya wanawake na kurudisha udhibiti wa elimu kwa majimbo ya Marekani. Utaona maagizo ya kiutendaji ambayo yatakufanya uwe na furaha sana, aliwaambia umati wa watu. Tunapaswa kuweka nchi yetu katika njia sahihi. Marais kwa kawaida huchukua hatua za kiutendaji wanapoingia madarakani, lakini kiwango cha siku moja vya amri kutoka kwa Trump kinaweza kuwa cha juu kupita watangulizi wake, na amri nyingi zinatarajiwa kupingwa mahakamani. Aliahidi kwamba utendaji wake utalenga uhamiaji haramu, suala ambalo ni kiini cha kampeni ya ushindi wa Republican ya urais. Lakini wataalamu wanasema ahadi ya kuwafukuza mamilioni ya wahamiaji wasio na vibali itakabiliwa na vikwazo vikubwa vya vifaa na huenda ikagharimu makumi au mamia mabilioni ya dola. Trump pia anatarajiwa kutoa msaada kwa watu waliopatikana na hatia na kushiriki katika ghasia za Januari 6 katika jengo la bunge la Marekani mwaka 2021 wakiongozwa na wafuasi wake. Aliwataja waandamanaji wa Januari 6 kama waandamanaji na kuahidi kuwa kila mtu atafurahishwa sana na uamuzi wake Jumatatu hii. Mkutano wa Trump ulifanyika katika uwanja wa Capital One Arena mjini Washington DC ambao una uwezo wa kuchukua watu 20,000. Elon Musk pia alitoa hotuba fupi baada ya Trump kutangaza kuundwa kwa DOGE, shirika la ushauri ambalo bilionea huyo wa teknolojia anatarajiwa kuliongoza, na Vivek Ramaswamy, mjasiriamali ambaye jaribu kugombea uteuzi wa urais wa Republican na kushindwa. Wafuasi wa Trump walifurika katika mji mkuu kuonyesha uungwaji mkono wa rais mteule katika mji mkuu wa taifa hilo mwishoni mwa wiki hii licha ya baridi kali na theluji siku ya Jumapili. Sherehe za kuapishwa kwa rais wa Marekani zimehamishwa ndani ya jengo la Rotunda kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 40 kutokana na hali mbaya ya hewa na hivyo kuwaacha nje maelfu ya watu ambao walikuwa na matumaini ya kushuhudia sherehe hiyo katika uwanja wa National Mall. Wafuasi badala yake wametakiwa kutazama tukio hilo kutoka uwanja wa Capital One Arena ambao pia utaandaa gwaride nje. Trump amesema ataungana na umati wa watu mara baada ya kula kiapo na kutoa hotuba yake ya uzinduzi. Mada za hotuba yake zinaripotiwa kuwa umoja, nguvu na usawa. Leo historia ya dunia na Marekani inaenda kuandikwa ambapo Donald Trump anaenda kuapishwa kama rais wa 47 wa taifa la Marekani. Kitu kinachoibua maswali mengi duniani. Inatajwa kwamba timu ya Trump tayari imeshaandaa mazungumzo ya awali kwa njia ya simu kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na rais wa Marekani Donald Trump kwa lengo la kumaliza mgogoro wa Ukraine, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa. Timu ya Donald Trump imejiandaa kufanya mazungumzo hayo mara baada ya kuapishwa hii leo Januari 20, 2025. Kwa mujibu wa watu ambao wapo karibu sana na wanafahamu juu ya jambo hilo, wamesema kwamba lengo la simu hiyo ni kujadili mpango wa mkutano wa ana kwa ana katika miezi ijayo ili kumaliza mgogoro wa Ukraine. Maafisa kutoka katika timu za taifa ambazo ni za Donald Trump wamesema kwamba wanaendelea kupanga mazungumzo hayo wiki kadhaa, na huku wakibainisha kuwa bado haijafahamika kwamba tarehe ya mazungumzo hayo itakuwa lini, ila itakuwa ni muda na saa yoyote kuanzia sasa. Taarifa zinasema kwamba mazungumzo hayo ya simu yanaashiria mabadiliko makubwa ikilinganishwa na mtazamo wa Rais Joe Biden ambaye amemaliza muda wake na hajawahi kufanya mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kipindi cha miaka 3 ambayo imepita. Mapema mwezi huu, Bwana Donald Trump alithibitisha nia yake ya kuzungumza na Putin akisema kwamba kiongozi huyo wa Urusi anahitaji kukutana naye na wanapanga kufanya hivyo. Ni rais mteule ambaye amekuwa akikosoa msaada wa Marekani kwa Kiev, aliahidi mara kwa mara kumaliza mgogoro huu kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema kwamba Putin yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo na Donald Trump bila masharti yoyote, na hata hivyo amesisitiza kwamba hakuna maandalizi makubwa ambayo yamefanyika kwa ajili ya mazungumzo hayo, akipendekeza asubiri mpaka Trump atakapoapishwa rasmi leo. Naye mshauri wa sera za kigeni wa Rais Putin amependekeza kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump ndiye atakayechukua hatua za kuanzisha mazungumzo kuhusu mgogoro wa Ukraine, akisema kuwa namnukuu, tunasubiri kwa utulivu timu ya Bwana Donald Trump ichukue madaraka, baada ya hapo ndio tutaona nini kitatokea, alizungumza Bwana Ushakov. Katika wiki za hivi karibuni, vyombo vya magharibi vimeendelea kuripoti kwamba timu ya Trump inaendelea kutekeleza mpango wa amani kwa Ukraine, ambapo unaweza kuhusisha usitishaji wa mapigano kwenye mstari wa mbele kwa sasa na kuunda ukanda wa kutokuwepo kwa silaha kukaa kwa takriban kilomita 1300 ambao utasimamiwa na vikosi vya Ulaya. Aidha, Ukraine itakubali kucheleweshwa adhima yake ya kujiunga na NATO kwa angalau miaka 20 mingine ijayo. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov amekuwa akikosoa baadhi ya vipengele vya mpango huo ambao umeripotiwa kusema kwamba Moscow bila shaka haijaridhishwa na mipango hiyo na mapendekezo ya kuichelewesha Ukraine kuwa mwanachama wa NATO na kupelekwa kwa kikosi cha kulinda amani cha magharibi nchini Ukraine. Moscow pia imekataa wazo la kufunga mgogoro huo, ikisisitiza kwamba lazima wafanikishe malengo yao yote ya operesheni ya kijeshi ikiwemo Ukraine kutoegemea upande wowote. Mbili, Ukraine kuondoa silaha zote ambazo ziko katika ukanda huo, zile ambazo ni za nchi za magharibi, pamoja na kukomesha kile ambacho Urusi inakiita ufashisti nchini Ukraine. Urusi pia wamesema kwamba watatangaza mara moja usitishaji wa mapigano ikiwa Kiev itaanza kuondoka katika maeneo ya Urusi. Hali hii inaonyesha kuwa huenda kukawa na changamoto kubwa ambazo zinaweza kuikabili mipango yote ile ya amani, huku kila upande ukiendelea kusimamia misimamo yake mikali, kwani Urusi yenyewe ipo na mipango yake ambayo wanaitaka nchi hizo zinazoisaidia Ukraine kuhakikisha wanaifuta mipango hiyo ya Urusi, na hapo ndipo wanapoweza wakasitisha mpango wa kuendelea kufanya mashambulizi nchini Ukraine. Uapisho wa Donald Trump leo, dunia inatarajia muonekano mpya wa kipekee kutokana na mtazamo wake wa kisiasa pamoja na sera zake. Dunia inatarajia mabadiliko makubwa katika sera za kibiashara pamoja na uchumi. Donald Trump kuendeleza msisitizo wake anaoita America First, ambao unalenga kuimarisha uzalishaji wa ndani na kupunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje. Jambo jingine ni kwamba kuna uwezekano mkubwa panaweza kutokea mvutano mpya wa kibiashara, hasa kama mataifa ya Uchina ambapo hivi sasa yanakuja kwa kasi kubwa, ambapo Trump alishazungumza akasema yeye atahakikisha zile bidhaa za China zinaongezewa ushuru wa forodha na mambo mengine, lakini pia inatarajiwa kukawa na mahusiano mazuri ya kimataifa. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz. Mimi ni Dorika.